Yeah, it is karma.
Tukambukia
It is karma for backstabbing Anabenta and Mwiti. Yeah, hiyo mistake ulifanya ni juu Mungu ni mwema.
mtu alikuwa
Kwanza hata ungechukua ya saa 10 ya usiku. Sijui mbona ulichukua ya 6. Hata ni Mungu alifanya vizuri uka confuse 6 6 am na 6 pm. God is there. Ehe, that is what you call karma. Ehe, tuendelee. It is karma for backstabbing the two of us, mimi na Anabenta.
so
You know what you did? You backstabbed the two of us. Na vizuri, knowing very well, ni sisi wawili, ni sisi mimi na Anabenta na wewe. Tulikuwa tumekaa chini tukaongea venye tutakuja Kisumu kunini nini. Cindy hakuanga kwa picture. I am wondering, mbona ulilipia Cindy ticket peke yake? You did, then you lost communication na mimi na Anabenta. Anabenta mpaka akaenda kusukwa nywele. Anabenta alikuwa anasukwa nywele hata kama ako na mimba, alikuwa willing kukuja na mimba zake. So unajua Anabenta ako na mimba. Umesikia hapa hujasikia? Yeah, sasa ako na mimba na alikuwa willing kukuja na mimba zake kwa event yako.
na najua.
Kwa nini ukatu backstab sisi wawili?
Ngoja Mwiti, hiyo nakujia. Nakujia, agree that definitely we can do this. Na waka agree they can be our guests to come and do 1 2 3 kwa hii event. Haya. After seeing this, nilikuwa nimeapproach some few people. Number one, the first person that I approached was Prince Mwiti. Nika approach Anabenta, nika approach Mary Linda, nika approach Rafo, of course. Nili approach Kolo, Malisafi. Unaona hao watu like some of the top influencers on TikTok. Nilikuwa niko live, kindly nitakupigia. Niko live, nitaku live, I'll call you. Antiere live, niko live, nitakupigia simu yawa. So this is what happened. Eh? After talking to these people, obviously I first have to request. Na ni wewe kuniambia, "Don, I can or I can't." So if you can't, you just tell me, then I can see those who feel like they want to be part of this. All right. So nikimaliza hiyo first copy of talking to people and approaching different people that has got platform, haven't got influence, nikaanza kupanga event. Unaona? Nikaanza kupanga event 1 2 3, naona ni nini inaweza kuwa possible kubring hapo hivyo ndio event ikuwe sawa. Bado nataka kuongea niseme what is there. Mwiti will come later if Mwiti want to talk. It is not time for Mwiti to talk. Bado naambia about event. Whatever happened, how we started this, and the reason why all this 1 2 3 is happening. So munipee tu time. Mwiti, kama unataka kuongea utaongea, mimi sina shida. You'll just talk, you'll just have platform. If you want to abuse, if you want to attack, I don't have a problem with you, bro. Just what you feel you want to say, it's fine. Wacha tu niongee upate content of what I'm saying, then nikimaliza. So you can attack, you can defend, you can abuse, you can do whatever you want to do. I'm fine with it. So tukaanza kupanga event. I approached some of the few people. I respect people. I repeat again, mimi na respect people, and you'll find most of the time, mimi hata kama mtu ananitusi, I don't abuse back. Kama mtu anani attack, I don't attack. Nakanga tu hivyo kamjinga hivyo. So there's no, okay, wacha nilete Mwiti nisikie. Kama it's not necessary nitakuwa ni, because bado sijasema hata all about the event.
Nikuulize, halo, unanisikia?
Nakusikia, Mwiti.
Nakuuliza kwa nini unakuwa defensive?
I'm not. I'm just saying what I, oh, I'm not being defensive.
No, why are you defensive? Nani amekwambia nakuja kuattack or abuse you? Why would I attack or abuse you?
Because the kind of comment umeandika kwa comment section. Nimesoma comment yako.
Yeah, so mimi acha nikwambie, unazunguka, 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 unaenda Mathare, unapitia Kangemi, unaenda. Hebu tuambie straight to the point. Si you go straight to the point.
I'm going straight to the point. When unanikatisha, Mwiti.
Haya, sa acha okay, umaliza kuongea.
All right. So this is the thing, guys. Huh? Nikaanza kuplan event. Honestly, mtu akikata akitaki kufanya kitu anakwambia tu, "Bro, I'm not interested. I'm see, unaona hivi na hivi, I don't find it interesting." So nikaanza kuplan event in the harakati.
tulikuwa tuna keep in touch with some of the few people that I did what I approached and I invited them to come and attend this function. And one of them is PRINCE MWITI, who is up here. And I've counted some of the few people. I don't need to count all of them. There's so many, the people that I approached.
PRINCE MWITI, unapenda attention.
So,
Ongoja, kuna mtu ananiambia napenda attention. Unanisikia, Don?
nakusikia.
Kuna mtu ananiambia napenda attention. Kuna attention ya mamako imepotea. Ama ulikuwa unataka nani apende kama attention kama si nini attention? Kuna attention ya mamako imepotea. Nimepanda, ulikuwa unataka aje? Aendelea, Don. We are having a conversation, please.
Naendelea, wacha ni reduce hizi boxes kiasi tu ndio iende nini. Sijui hata sioni kama ita reduce. So, nikaplan event ya Kisumu. There's so many challenges. You guys who have organized event, mnajua venye kuna challenges kuplan event na kuleta watu pamoja. Unaona? So my intention was not a bad intention. Nimeona watu wengi mabloggers wameongelea event. Some of the people pia wameongelea event wenye hawakuwa na wenye walikuwa. Different reaction by the way. Si ati mtu alikuwa anajiongelea venye alikuwa ameona event, wengine walikuwa wanasema vitu wanafikiria because they were not, if you are not, kama hukuwa kwa event huwezi ongelea event, but probably kama uliona kwa live you cannot have the, huwezi jua everything that happened there because maybe.
Spy, yeah, it is about me. You saw me on the sticker, right? The event was also about me. That is why I'm here in the first place. You like making things about you. Yeah, because the event was about me. Uliniona kwanza mimi nilikuwa na picha kubwa hapo. Aya, tuendelee, Don. Na wache kuna like, can we go straight to the point?
Now this is the thing. Nilikuwa nataka kufanya hizi vitu. Number one, nilikuwa nataka kupeana appreciation number kwanza. Number two, I wanted to address issue ya Marylinda na Rafo. And then number three, I wanted to address issue ya wale ambaye mabloggers ambaye walikuwa na spread news ya kwamba Don alitengeneza event kukula pesa. Then lastly, I wanted to tell you the truth about the event ilifanyika pale. So let's start, tuende kwa order. Wacha nianze na appreciation, hasira irudi kidogo. Wacha iende na appreciation kwanza. Ni very fast, and then I tell you, and then I address issue ya Marylinda na Rafo, then tumalizie hiyo watu wase walikuwa wanasema tumekula do or whatever. I think I had some few people here. Najua nilikuwa na watu wengi na maybe probably nitakuwa na sahau watu wengine. Usikatch. Kuna some of the appreciation nitapeana in general. So usikatch ati siku kumention ama nini na nini na nini. Number one person that I want to congratulate so much sana ni Marylinda na Rafo.
Thank. You are thanking, not appreciate, not congratulating. Hawajasema ati wako na mimba ingine. You are thanking them. Sorry, sorry, sorry. Let tuendelee.
Mwiti, situlie, situlie.
No, unajua I am, unajua nilisoma, mimi ni lawyer, so nimesoma English. Unajua mimi nashangaa unasema congratulate for what? It's not like it was their party, it was thanking them.
Okay, no. Wenye nataka kushukuru, it's okay, it's okay.
Yeah.
Wenye nataka kushukuru number one ni the Rafo's family. Rafo's family niliwa approach watu wawili nikawaongelesha kama wako pamoja and I invited them. It's not the first time mimi nakutana na Rafo ama Marylinda. Wao pia kuna time waliniinvite kwa function yao and nilienda. And from there mimi nikamwambia, ah bro, mimi pia niko na show blah blah blah. So when I invited them, I want to honestly say Rafo na Marylinda wakupinga, wakasema tu Don, kama uko na show sisi hatuna mabaya, just tuweke tu kwa poster, we will attend. Na venye walisema ndio walifanya. So ikifika a day before event, Rafo already was in Kisumu and then Marylinda akakuja na flight day ya event, na nyinyi nyote mlikuwa mnaona because it was on live camera. Guys, issue ya Marylinda 1 2 3 naenda ku address that, but that was just I wanted to say, tell them thank you so much for attending the event and for supporting the event in whatever position they played ama role they played. It was just in order, na nawashukuru sana deep from my heart. Hii si jokes, nataka kuwashukuru sana. The second panel that I want to nataka kushukuru kidogo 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 guys, kidogo guys, kidogo kidogo tu.
The second person that I want to maybe saa zingine hamjui sana, but anaitwa Udem ambaye saizi mnatumia sauti yake sana akiimba hizi marumba rumba. She's called Meryl. Meryl, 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 thank you so much for coming to my event and the kind venye tuliongea, venye uliattend event, the role you played, thank you. Just thank you. She's one of the artists yenye nili-invite kukuja kuperform kwa event. So thank you so much, Meryl. Another person nataka kushukuru ni Mbalamwezi. Mbalamwezi, thank you so much, bro. The next person I want to thank ni Yogoyosh. Yogoyosh, thank you. And then the other person ni Kalausi. These are some of the artists and some of the content creators I approached and they came. Now, let me go to this category of people. Hawa wase, hawa wazito. The first one ni Cindy Babe. So Cindy Babe nilikuwa nimemapproach just like any other nini artist.
No, wait, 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 wait. Slowly, slowly, slowly. First and foremost, Cindy Babe hakukuwa kuja hiyo event. Cindy Babe was later, alikuwa kuje later.
Kwa nini?
Cindy Babe ni ex wako, hakuwa kuja hiyo event. You approached Mwiti and Anabenta, sema hivyo. You approached Mwiti and Anabenta first.
Wacha niende kwa hii category, Mwiti. I'm going to sum it up. Just chill.
Okay.
Yes.
Uh-huh.
So Cindy Babe nilikuja nikamuongelesha pia na akakuwa very positive, akasema, "Don, it's okay. I can come to your event and support you." Alikuja venye alikuwa amesupport, venye alikuwa amepromise. One, two, three things happened. Number one, during booking the flight ya Cindy, kuna ka mistake mimi mwenyewe nilifanya. I don't want to like, nataka kuchukua responsibility ya nini inaitwa aje? I want to be responsible for the repercussions of my own nini, my own decision ambayo mimi ni mwenyewe nilimake. Kuna vitu zingine nilifanya mimi mwenyewe ambayo mimi inani affect. Sitakimbia. So the first thing, I made a mistake when I was booking Cindy's flight.
Yeah, it is karma.
Nikambukia
It is karma for backstabbing Anabenta and Mwiti. Yeah, hiyo mistake ulifanya ni juu Mungu ni mwema.
mtu alikuwa
Kwanza hata ungechukua ya saa 10 ya usiku. Sijui mbona ulichukua ya 6, hata ni Mungu alifanya vizuri uka confuse 6 6 am na 6 pm. God is there. That is what you call karma. Tuendelee. It is karma for backstabbing the two of us, mimi na Anabenta.
so
You know what you did? You backstabbed the two of us. Na vizuri, knowing very well ni sisi wawili, ni sisi mimi na Anabenta na wewe. Tulikuwa tumekaa chini tukaongea venye tutakuja Kisumu kunini nini. Cindy hakuanga kwa picture. I am wondering mbona ulilipia Cindy ticket peke yake? You did, then you lost communication na mimi na Anabenta. Anabenta mpaka akaenda kusukwa nywele. Anabenta alikuwa anasukwa nywele hata kama ako na mimba, alikuwa willing kukuja na mimba zake. So unajua Anabenta ako na mimba. Umesikia hapa hujasikia? Yeah, sasa ako na mimba na alikuwa willing kukuja na mimba zake kwa event yako.
na najua.
Kwa nini ukatu backstab sisi wawili?
Ngoja Mwiti, hiyo nakujia hii story yako, ndio maana nimeweka sababu nimeanza just kupeana asante kwanza haraka haraka. I've said I'm going to talk about it, whatever happened. All right. So Cindy alikuja, flight ikakuwa story blah blah blah, flight ikamwacha of course, and with hapo hivyo nani alikuja through Queen Mom akanisaidia, and then tukabook hiyo flight ingine na akamanage kufika. Now guys,
Ndio ana mix ngoma za nini? Ana mix ngoma za 1900 nini? Huyo DJ hata hajui kumix. DJ ana mix chiki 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 na hata kelele, ilikuwa makelele tupu. Nilikuwa kwa hiyo live ya Cindy all along. Yeah, that was chaos. It was not an event.
Can I talk?
Yeah, anyway, tuendelee.
That time. Naweza react kwa hiyo story yako.
Yeah, please do.
Mwiti, listen. Ni wewe kwanza tulikuwa tunafaa kufanya story ingine, and I approached you even last minute, tukaongea. Nikasema, Mwiti, for a perfect event, event mzuri, lazima tuone kama ticket imebuyiwa so that we pay for the service providers, watu wengi nini, service providers wapate pesa yao mapema na to ensure that we are having quality event. Mwiti, ulinipeleka hivi na rada all the time, we we'll do it, we'll do it, we'll do this and this and this. Last time I even approached you, kaambia, "Bro, can we now do whatever we agreed on?" Mwiti, did you do what we agreed on?
I was busy.
I told you niko busy, siwezi sahi.
So we and
Juu naingianga live usiku. And I told you I was busy, but mimi skiza, skiza. You could have told me since umeniweka kwa nini, ungeniambia Mwiti, use your money to come to Kisumu. I could have supported you. But I waited for you to communicate.
Mwiti, I have all Mwiti.
Ungeniambia Mwiti, use your money, tickets hazikutosha, Don Gray. Since I was on the sticker, now I look like the bad person. Sitaki kusupport watu kwa sababu ya lack of communication. Na nikuulize, why then did you pay for nini? Kama tickets hazikutosha, mbona ulilipia Cindy?
I didn't pay for Cindy's ticket. Whoever paid for Cindy's ticket was Queen Mom. Don't make this, don't misquote this. Mwenye alilipia ticket ya Cindy ni Queen Mom.
Oh, okay. Okay.
When Cindy missed flight, kama Cindy alimiss flight, Queen Mom again came and paid.
Now it's okay.
The flight was 14,000 by that time. Queen Mom came, ilikuwa on a live camera. Queen Mom alilipa 10,000. Alafu mimi, the only thing I did was topping 4,000 yenye ilikuwa juu. I didn't pay for Cindy's ticket.
Exactly, but ukitupanga mimi na Anabenta, you told us ticket, I will deal with the ticket na penye mtalala. Tukakwambia, Anabenta akakwambia ya wezi nini, yes, lazima hata umlipe.
Yes.
Hata mimi nikakwambia si lazima unilipe. Si ndio? That is what I told you.
That was the agreement. Yes.
Yeah, nikakwambia mimi hata mimi I don't want to, mimi I just because it was my first time to come to Kisumu in the first place. Nikakwambia hata naweza kuja kujibamba tu Kisumu. It was my first place, my first time. Si ndio? But sasa you lacked to communicate. Huku ni communicate hiyo wiki yote since the event.
But Mwiti, I felt like, Mwiti, I want to be honest with you.
Nashangaa, nataka nauliza. Yeah.
I felt like I'm becoming a bother. Mwiti, if you look at your chat box, inbox, utapata nilikuwa na kuongelesha all the time, keeping you posted. Mwiti, we did this today, tulifanya hivi, can we do this? And I was keeping in touch all the time, Mwiti. And until last minute, do you know why I was disappointed, Mwiti, last minute? It's because I called you, ukaniambia you are driving, si ndio? Ulikuwa kwa barabara, ulikuwa busy.
Yes.
Ukaniambia nyinyi mwanze live, I'm joining you in a few. That is what you said. Nikasema sawa, wacha tuende on. Nikaenda nika call Cindy. Cindy akambia, Cindy enyewe alifungua live by the way. Nika join tukakaa juu. Tukaanza kufanya 1 2 3. Cindy mwenyewe akanitumia voice note akaniambia, hebu uliza Mwiti kama anakuja. This thing will be amazing kama tumejoin hands together tufanye history venye tuliagree na tukue kuna something successful. Nikamwambia Cindy, I've talked to PRINCE MWITI, mtu amelewa. Yeye ni mwenyewe amesema akifika place anaenda ata reach out.
Ati nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa hiyo siku Don, sikusikia. Ungenipigia kesho yake uniambie Mwiti ulikosea hapa na hapa. Si ungeniambia Mwiti nilikuwa nini? Mimi nilikuwanga nimetoka ulevi zangu, mimi hata sikuwanga idha. You could have called me the next day, you told me, uniambie Mwiti tukuja tufanye. But anyway, either way, ungesikiza, if ticket was the problem, I could have ningejilipia ticket, but nikuje nikusupport. Now I look like the bad person, like sikutaka kukuja when I was
Mwiti, wacha nikwambie the reason why I didn't tell you. Wacha nikwambie the reason why I didn't come back to talk to you about nini, to share with you anything about the event is because number one, Mwiti, if you are a good a brother, like we've been having conversation all along, wewe mwenyewe hata ungeamka next day ukaambia Don, sorry, ile story venye tulikuwa tunapanga haikuenda through.
Yeah.
Mlifanya kama mkifanya, can we do it again ama fanya hivi na hivi? Ungekuwa mtu mzuri Mwiti, ungekuwa mtu mzuri. Sasa mimi mwenyewe enyewe ndio hiyo ulilewa na si ati hiyo day ndio nilikucall nikakwambia we are doing this. I prepared you initially nikamwambia Mwiti, can we do this? And you said yes, I can. Si ati ni mimi nilikam.
Okay. Na sasa nikuulize, okay, achana na mimi na Anabenta.
I'm addressing issue ya Anabenta.
Ya Anabenta pia alienda kusukwa na unajua ako na mimba na alikuwanga willing kuja mpaka Kisumu.
I'm addressing issue ya Anabenta.
Mpaka akaenda kusukwa. So niambie, Anabenta alifanya nini?
Nasema kama mnanipigia mnipigie na hii namba ingine naisha na 68. Acheni viherehere.
Lakini acha nikwambie kitu Don Gray, let me tell you something. Acha nikwambie kitu, you did a good job. It was your first event. Sikiza, mtu asikwambie ni hata kama ulifanya nini, hata mtu asikwambie ni. First and foremost, I want to congratulate you. It was a nice event. At least you organized an event na kila mtu atakuja Nairobi. Hata hiyo kuwa tu kutoka Nairobi kwenda huko akina Kolo. Sawa, it was a very very nice event. You organized a nice event. Mtu asikupange. The next event now you are unajua it was a learning process. The next event, I hope itakuwa na edition 2 na 3 na 4 na 5.
Na 6 na
Ni mimi na break break ama ni Mwiti?
So many events zitakuja na utafanya utazifanya mob. Sawa? Utazifanya mob. So mtu asikuambie kitu, it is okay. Don't beat yourself, don't explain to anybody. The event ilifanyika ikakuwa successful, people enjoyed na people akarudi zao. Sawa? Don't beat yourself nini, at it too or too hard. It was your first event. Ujai apply, hujaifanya event ingine and you hope it grows. Sawa?
Sawa Mwiti. Now wacha ni address hii issue ya Mary Linda. Just to tell them, Mary Linda might have felt or for ya kwamba there was something that hidden that blah blah blah. Before nimalizie hiyo story ingine, wenye niliwashukuru kama mko kwa live, nitawashukuru tena baadaye nikimaliza live. But listen, this goes to Mary na, guys, you can take this one to Mary Linda.
Ya Anabenta kulienda aje?
Oh, nianze na story ya Anna
Ya Anabenta.
kidogo tu.
Lakini Jolista alifanya makosa kuenda.
Why?
Si unajua ulikuwa umelipia Cindy ticket. Sasa kulipia ticket Cindy. Jolista, next time read the room. Ulikuwa unaenda wapi sasa Jolista? Alifanya makosa sana kurukuja huko hivyo.
Now wacha niongelee story ya hiyo, mimi sijui. Wacha niongelee story ya Anabenta. The same way, I think Mwiti, we lost contact, we lost the conversation with Anabenta before you.
Yes.
I talked to Anabenta, tuliagree, tukasema blah blah blah. Ilifika point we lost that conversation. I could not know what Anabenta is planning on her end. Anabenta was not even getting updates from me. So I told Anabenta, next time ukinini, ukiwa free, call me or you tell me to call you, tuongee tumalize mambo. Na the same same thing venye nilikwambia Mwiti, venye tuliagree is the same same way tuliagree na Anabenta. And I think you guys maybe in one way maybe mliongea mkashare, but that was the truth. Anabenta pia alikubali, ata support the event, atakuja nimlipie ticket, air ticket, accommodation, the same same thing how we discussed. In fact, guys, mtu alinipea morale ya kutengeneza event ni Prince Mwiti, na yeye ndiye akakuja kuchoma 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 kama time karibu kufika.
Yeah, no, mimi kwanza so mimi nilikuwa hata na kuadvise. Nilikuwa na kuadvise. Wacha kusema sikukusupport. At least I promise you next time hata nikwambia ungeniambia hata nikuje na ticket zangu na hata place ya kulala Don nilikuwanga willing kukuja. You could have told me.
I know.
Hata ticket yangu si lazima tu ungenibaia ticket. Kama tickets zilikuwanga short like ulikuwa una feel like do itatosha. Ningekuja tu na do yangu haina shida. Yeah. Watu ni kusapotiana na mimi next event nikikuita birthday yangu ama nikuite birthday ya bibi yangu Kawira ukuje. Si ndio watu ni kusapotiana. Ungeniambia tu Mwiti tickets ni nini ziko kidogo. Imagine mimi nilikuwa najua nini E28 naenda Kisumu. Yes. Nilikuwa najua ndaenda Kisumu. But it was a successful event. The Don Gray, mtu asikuambie kitu yoyote. It was your event. You had every right. Watu walinunua ticket. You had every right to use the money the way you want. Ukitaka kuweka nini, it was wewe usijali, mtu asikuambie kitu yoyote hapa TikTok. It was a very nice event. Niliona watu walijibamba sana, watu wakarukaruka. Hata Mali Safi alikuwa anacheka akitoa meno nje. Alikuwa anacheka, alijienjoy. It was a success.
Wewe kwa nini hukukuja? Kwa nini hukukuja?
Yeah.
Hebu tueleze.
Yeah, nimekwambia the reason kwa nini sikukuja ni tuli lose communication na Don. Hiyo one week to time. Unakumbuka ile I think Don alikuwa ameniongelesha like 1.5 weeks ago akiniambia nini, but nilikuwa mlevi. But tuli lose communication na Don hiyo wiki ya nini. So mimi hakuniambia amenikasirikia. Si mtu anapigianga mtu ananiambia Mwiti nimekukasirikia hapa na hapa ukufanya okay. Nitakwambia pole na kama nimekosea okay, acha nikuje basi na do yangu. Si lazima ukuje uninini kama tickets hazikutosha. But anyway, I apologize. Nimesema pole basi kwa kufanya vile nilifanya. Yeah, but event ilikuwa sawa.
So I think I've explained the day we tulicut communication, ni hiyo day nilikuwa kwa live ya Cindy na we were waiting for you na ukasema utajoin. Hadi Cindy akanitumia voice note. I think I've already explained that. Akiuliza Mwiti anakuja kweli? Mbona tumngoje hivi na akuje? Nikamwambia Cindy akasema inaweza kuwa vibe tukiuza hizi tickets ama tukiongelea event kama Mwiti wako watu itakuwa mzuri. So that is the day we lost nini? Because I felt like nikienda tena niambie Mwiti sasa naanza aje tena? Na we've been talking, talking, talking.
Okay, ni sawa, ni sawa. Kutakuwa na ya pili na tutaipanga vizuri. Mimi na Cindy na wewe tukae chini tupange vizuri event ikuwe kubwa. It is okay.
Issue ya Anabenta mmesikia. We also lost
Lakini Don Gray hukufanya vizuri. Unajua kuna time nilikuwa nasikia kwa live ya Malisafi unapigia Cindy Jolista akiwa hapo. Unampigia simu watu unamuuliza ati kama tunaenda wewe, acha nikuulize, una hang out aje na ex wako? Una hang out aje na ex wako? Una kama amekujia revenge. Sasa huyu angekuwekea sumu. Angekuwekea sumu huko kwa mapombe huko uanze kuara kwa pombe, unakimbia kwa choo after the event ni yako. Ama akuwekea ile dawa ya kuara kwa pombe.
Shauri wewe.
So ungekuwa unakimbia huko ukiara huko kwa hiyo klabu. Mtu atembeagi na ex wake. Next time usikuje na ex, una invite watu wenye si nini. Sasa alikuja na nini na boyfriend yake ndo akufilishe.
Nani ali-invite mwenzake? We koma.
Mwiti, sikia about story ya Cindy. I don't think kuna place nilikuwa nimefanya makosa yote. First I recognize the presence of Joy. Anaitwa Jo. The presence. And when we were even bado tulikuwa Kisumu, everybody will tell you that I was very positive. Mimi sinanga ile roho ingine inakaka ujinga. Mimi si fala. I treated everybody like equally. Sikuwa ni ati mtu niko na hasira na mtu. Guys, we need to grow. Mimi sina hii akili ya cabbage ya kwamba nikiona mtu na feel like nimfanyie nini ama mabaya ama nini. I recognize the presence of Joe and Joe will tell you I received them myself. Mimi venye walifika akaenda kuchukua Cindy tukakuja pamoja and I organized even the ladies waliokuwa na walesa ndani ya nini, ndani ya venue. Wakishaingia wakakaa chini and even the day after that tukakutana and we were together and we were smiling. There's nothing wrong with that. Hapa majirani yako wapi? Niko na moderators, sijui kama wako hapa. Mimi siwezi hapa kila mtu, naona watu wako karibu kufanya.
Ni anasema Don ni mwizi. Ilikuwa pia kwake ni mboka ala. Ehe. Hebu komeni, si hata upange event yako tukuje tukusupport tununue ticket. Wewe hakuna mwizi ilifanyika. Don alikuanga na right ya kufanya kenye anataka kufanya na hiyo do. Event was yours Don, mtu asikwambie eni. Sawa, mtu asikwambie eni ati sijui ati watakuja ati sasa ati inaitwa accountability ati sijui nini. Kila it was your event. If you decided venye ulipanga ulitumia do venye ticket ilitosha. Na pia kwako ilikuwa mboka, it was kwani ulikuwa kwako ni mboka kwako. Ala, tuambiane ukweli. Ala, mwache kujifanya ni kama ati kulia hapo. Kwani ulikuwa unaleta watu wajibambe bure?